Ejama Kajala ameamua kulipiza kile ambacho alikifanya Billnass kwa Nandy pamoja na House Girl wao, lakini kubwa zaidi ameamua kutoa zawadi kubwa kwa Harmonize ya simu ya gharama, ambapo mara nyingi tumeona Harmonize kama ndio amekuwa mstari wa mbele kutoa zawadi bwana. Bro, shatoa sana marenji, shatoa sana ma smartphone, shatoa mavitu kibao, maua ya kutosha. Hivi ni kuna ubaya gani kumpa mwanamke maua afu usimpe pesa? Yaani maua tu itoshe. Oya, dunia imebadilika sana sasa hivi. Wanasema ni fresh pia kama maua yako utampa nyuki, afu tuone kinatokea nini. Mimi ya kwangu itakuwa ni pesa. Oya, noma sana. Sasa Kajala Masanja, sasa hivi bwana kuna smartphone zimekuwa zinasumbua sana, ukiachana na hizi simu janja zingine Android zingine hizi. Sasa hivi bwana tuko na ulimwengu fulani hivi wa iPhone. Sasa hivi tuko na iPhone 14 ambayo inafanya poa sana sana sana. Sasa hivi bwana ukionekana nayo hiyo noma, ni mtaji wa biashara za watu fulani hivi, unajua zile. So ni moja kati ya simu janja ambayo watu wengi wamekuwa wanaitamani kuimiliki, especially kwa girls, ni ndoto yao. Yani siku hizi bwana mtoto wa kike anakuwa na ndoto moja kati ya ndoto yake kubwa kwenye maisha basi ni kuja kumiliki simu inaitwa iPhone au vipi? So imekuwa ni dream pia ya watu tofauti tofauti, simu ambazo bei zake ukianza kuzitaja humo ndani ni mambo ni mazito. Unajua mtu kumiliki simu kuanzia milioni 3, 4 mpaka 5, anatakiwa kidogo akili zako ziwe zimekukaa sawa. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Jana kwa mara ya kwanza Kajala bwana ameamua kujikunja, kuchukua kibunda chake ili basi angalau at least kupunguza maneno ya walimwengu kwamba eti mbona kila siku Konde tu ndo ananunua zawadi, anakupa marenji, ananunua raba, ananunua traki Konde. Oya, noma sana. Na moja kati ya zawadi kubwa pia ambayo Harmonize pia amempa Kajala, tulijuzwa bwana kwamba Harmonize kamfungulia mtoto wa Kajala lile duka pale, kachangia milioni 20 za kitizirei Tanzania. Rayvanny kachangia pia shilingi milioni 20. Chui afu kapigwa chini. So Baba Levo alisema oya, mchumba asomeshwe Vanny Boy, Chui unafeli wapi? Sema sio kesi hiyo, hapo ilikuwa ni story yangu tu. Kubwa zaidi ni baada ya Kajala. Haya ndo makubwa yaliyoibuka huko mjini Instagram baada ya Kajala kununua hiyo hapo iPhone na kwa ajili ya kumpa Harmonize. Watu wengi pia wamefurahishwa kwa sababu imekuwa ni kama kitu cha tofauti, ukizingatia mara nyingi sana Harmonize amekuwa akitoa zawadi kumpatia Kajala, japo watu wanasema eti ni kama Harmonize ametoa mfuko wa huku pesa ameweka mfuko wa huku, yani hii pesa ya Kajala kununua hii simu ni ile ile alompa Harmonize. Sasa unajua Kajala ni meneja yake Harmonize jamani. Sasa meneja ana hela zake, ana mshahara wake kama meneja. Kwa kuna lile fungu la meneja, yeye ndo anaamua sasa anafanyaje hapa. Na Harmonize kumbe mpaka saa hii bwana alikuwa hajamiliki simu hii hapa ambayo imeingia sasa hivi 14, moja kati ya simu kali sana. Bwana, zungumza na mimi fresh, huenda ukaipata pia. You never know, maisha yanazunguka bwana. Naweza kujikunja kidogo nikasababisha jambo. So make sure that tunazungumza sawa sasa hivi. Bana, mengi yanaendelea kwa Makonde, ikiwemo pia story nyingi ambazo tumezisikia hapa katikati baada ya Mwijaku kujitoa kwenye crew ya Konde Gang na kuanza kuzungumza mengi yanayoendelea kwenye maisha ya Kajala pamoja na Harmonize. Lakini kubwa zaidi pia tunajua kwamba Mwijaku alizungumza kinachoendelea kati ya Paula pamoja na Harmonize, lakini hiyo haijazuia, imekuwa kama chachu kwa Kajala kuendelea kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa mtoto wa Kimakonde Harmonize, mzee ambaye hupiga mioshi mingi sana. Sema Bange ametuthibitishia Mwijaku kwamba inapigwa sana Umakondeni pale. Sasa hivi sio tatizo hili kweli kama Mwijaku kamchomesha hivi Makonde? Unajua ganja inazuiwa sana hapa nyumbani kwetu Bongo. So naweza kuchukuliwa Makonde bwana, kampelekea matatizo wewe Mwijaku wewe. Unajua bwana Mwijaku akili ni nyingi sana kichwa kile, unajua. So inawezekana amezungumza pia hivyo ili kumweka matatani mtoto wa Kimakonde. Zamani sana kutokea Msafi pale tulisikia hivyo bwana kwamba walisema oya punguza mioshi, akasema kwani story hit hata ni kila mioshi. Sema moja kati ya story pia ambayo nimewahi kuisikia ni kwamba washikaji wanaotumia kubwa hao, yani wanavuta, wana mapenzi ya dhati kinoma noma, yani mtu ambaye anatumia kijiti anapenda kinoma, yani real love kabisa anakuaga nayo. Sema sawa, Basi mimi ni sign out, afu baadaye baadaye hivi tutajua tunaanzia wapi. Endelea kuitizama Hot Chamber, baadaye tuendelee kusubiri mechi yetu na ndugu zetu. Najua Yanga leo mko mzigoni, so make sure that tunaendelea kuenjoy na Hot Chamber. See you next time.